Wewe tena nisingegombana na mume wangu. Yote umesababisha wewe. Kumbe mchezo una malengo na mimi, achana na mimi.
Sikia sasa, sikia. Sasa hapa tukaanza kupiga kelele.
Wacha majirani wajue, wacha majirani wajue, wacha majirani wajue, wacha majirani wajue.
No.
Mwanamke mshenzi huyo. Wewe kumbuka mimi nilikuwa nateseka. Kumbuka mimi nilikuwa nasema jirani, nini majirani? Pumbavu wewe, mimi sio mmeo na unikome.
Sasa faida hapo.
Wote
Sikia, no na blaza, no.
Sikia, toka, toka.
Sikia.
toki.
Nenda huko.
Sitoki, niacheni mara niache.
Mwanangu wewe mtu wa mstaarabu.
Hivi kwani unanishika?
Sikia blaza, no.
Kwani unanishika? Yaani umenikuta nyau.
Madamu sikia, kaa nyinyi, sikia
Hapa nyau unanishika mimi? Yaani unanishika?
Oya.
Yaani uko kwangu?
Oya, no, sikia blaza bana, sio hivyo bana.
Yaani unanishika nini sasa? Yaani wewe niko sababu unanishika?
Sikia, no.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke wewe.
Easy ndio, lakini usifike huko bro.
Wewe.
Soma.
Angalia sasa hivi amenitoa damu mimi. Unataka niue nikienda huko ndani? Unataka niue?
Happy. Happy. Lakini hata wewe itakuwa
Yote nyamaza, uniache mimi mara. Yote yametokea kwa sababu yako.
Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawa kama dawa. Kulia kwangu niko na bidada hapa, unaitwa nani?
Happy.
Happy. Kuna dada anaitwa Happy na kushoto kwangu niko na mshikaji hapa anaitwa Nyau. Siku zilizopita hapo nyuma jamani, tulikuwa na sakata la hawa watu wawili kwamba mshikaji Nyau na bidada Happy na mshikaji yule dereva wa lori. Happy ni mke wa mshikaji ambaye ni dereva wa lori, huyu ni mke wake. Umeona bwana. Situation ambayo ilikuwa imetokea ni kwamba mshikaji baada ya kusafiri kwenda Kongo miezi 4, bidada hapa alikuwa ameanzisha mahusiano na rafiki yake mshikaji ambaye ni Nyau, na akaamua kwenda kuishi kwa Nyau kwa madai ya kwamba yeye mshikaji hampi nini, yani tuseme hamkei, yeye anahitaji kuwa karibu na mwanaume wake muda wote. Ndio sababu ambayo imemfanya yeye aende kwa mshikaji, kwa sababu anaona mwanaume wake hampi muda. Hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya yeye afanye nini, aweze kuondoka. Na tukio niliwawekea hapo, umeona jinsi gani ambavyo lilivyokuwa limekwenda. Sasa juzi na Pasaka mimi mshikaji alinitafuta, lakini nilikuwa nimeenda Morogoro, nilikuwa na dharura kidogo. Mshikaji alinicheki na bwana Zompa, mimi nahitaji tuonane, na kwa sababu ya lile jambo bwana, kuna vitu naomba unisaidie tuweke sawa. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, nikirudi kutoka Morogoro nitakuja tuonane na tujue jambo lifanya nini, limekaa kaa vipi. Kwa leo asubuhi aliweza kunicheki, mbona uko wapi? Kama niko zangu mtaani kwangu, bwana tukutane wapi? Tukutane Afrikana hapo blaza, kama una time. Kwa na mimi ndo nimekuja. Kwa nimekuja hapa jamani, nimemkuta blaza wangu hapa Nyau, nimemkuta na bidada hapa Happy, na nimekutana nao hapa. Kwa hiyo tunawasikiliza nijue je jambo gani ambalo limefanya tena leo wameweza kuniita hapa, tumekuja kuonana tena. Jamani karibuni. Kwa naomba unieleze na mtazamaji wetu pia aweze kuelewa, kwa sababu jambo tayari wanalifahamu. Kwamba je, kipengele cha leo kimekaa vipi na kitu gani ambacho kimefanya mimi nicheki tena leo.
cha kwanza mimi niseme shukrani kwa kuitika wito wangu, lakini pia kilichonifanya mimi nikuite hapa ni kutokana na swala la huyu bidada na mimi na mume wake kwa ujumla. Unajua haya ni maisha, eh? Kuna leo na kesho. Ukweli mimi situation ilivyotokea niliumia sana sana sana, kwa sababu yule brother ni zaidi ya kaka au ndugu, sijui umenielewa. Ni mtu wangu wa karibu sana ambaye kashanisaidia masuala ya kodi, mpaka mimi pikipiki yangu ile pale ambayo naendesha, basi kuna mkono wake pale. Kwa hiyo nikaona nilichokifanya sio sahihi, alafu kama unavyojua mimi ni dereva bodaboda, nikaona kiukweli leo nikuite uweze kutukutanisha na brother, mimi niweze kumrudisha mke wake nyumbani, kwa sababu ukweli mimi sina malengo nayo mwanamke kama ambao yupo nao yeye, kwamba ananipenda, anatamani kuendelea kuwa na mimi, kweli kaja kwangu naishi naye. Mimi ni mtu wa kupita na kuondoka, afu nikaona naweza nikaja nikapata na tatizo kubwa nikashindwa pa kukimbilia, wakati mshikaji wangu nishamfanyia hivyo. Alafu unajua hawa ni wanawake, mwanamke ni mtu ambaye anaishi na wewe wakati leo umempa hela ya kununua bamia, lakini akimpata mwenye hela ya kununua mboga, basi ana uwezo wa kukimbia. Mwanamke ni kiumbe wa ajabu, atakuacha wewe ingali huna kazi, atakwambia bwana baby, hauna kazi, achana na mimi, fanya kazi. Utatafuta kazi, lakini still atarudi atakwambia achana na mimi, kwa sababu tu ya ubize wa kazi. Ndio kama hivyo, uko bize na kazi zako, haunijali au nini. Kwa mimi kiukweli nimeamua bwana nimrudishe mke wa mwanangu kwa mshikaji wangu ili aweze kuendelea kuishi naye.
Lakini sasa situation ambayo ilitokea siku ile ni kwamba wewe siku ile ulishasema kwamba huyu mwanamke arudi kwake, lakini huyu dada Nakumbuka alikataa kata kata kwamba ni hakuhitaji kurudi kwa mwanaume wake tokea ile siku pale mbele ya mshikaji alikataa na aligoma kabisa. Kwa hiyo imekuwaje sasa kwamba leo ameni imekuwaje mpaka amekubali kurudi? Kwamba ni umemforce au imekuwaje mpaka amekubali kurudi? Maana alikataa siku hiyo.
Ni kweli alikataa, na hata mimi nilitumia muda mwingi sana wa kuweza kumuelekeza the way ambavyo mimi labda lengo langu lilikuwa nini au malengo yangu kwa sasa yako vipi. Kweli ilichukua muda na aliumia sana, kwa akanambia kwa nini umeniharibia, sijui kimeenda kimerudi, lakini nikamfungukia ukweli kwamba bwana, hepi unatakiwa urudi kwa mume wako, muendelee na maisha mengine. Mimi nilishakosea kama binadamu na wewe umeshakosea, kwa vile umelijua kosa lako na mimi nimelijua kosa langu, basi mimi nadhani tu turudi kule ili mimi niweze kukabidhisha kwa blaza, kama ambavyo tumechukua funguo, mimi nimempatia bodaboda kapeleka. Kona leo nikaona sina jinsi kukufata wewe ili uweze kunisaidia kwenda nyumbani kwa bro ili tuweze kumrudisha huyu mwanamke.
Ah, halo. Yaani nachoka kwa sababu unajua yani situation ambayo tulikuwa tumeifikia siku ile pale. Yaani mpaka dakika mwisho tunaondoka pale, halo. Situation haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri na aloharibu zaidi ni bidada, kwa sababu bidada huja alikataa kata kata kurudi kwa mshikaji. Kwa maana yeye alimkata mshikaji maini, alimkatisha tamaa, alimfanya mshikaji asahau kila kitu kuhusu huyu. Kwa hiyo hapa anajaribu kuwaza yani situation ambayo itaenda kutokea huko. Kwamba je, mshikaji kweli ataelewa kumpokea tena huyu mwanamke au itakuwaje? Maana unajua siku ile alizingua sana unajua sister. Sani, halo. Dadangu, upo serious kama unahitaji kurudi kwa mwanaume wako?
Yeah, nipo serious.
Umewaza nini?
Ni kwa sababu before sikufikiria kama labda nitafikia hapa nilipo. And
Toa sauti kidogo.
nimekaa na Nyau akanielekeza kila kitu. Kwa sababu cha kwanza mimi ambacho kilifanya nisirudi kwa mume wangu, uoga. Naweza nikarudi kule nikauliwa kule. Au ulishajua kwamba amenikuta katika situation gani, alafu nirudi kwa mume wangu, unafikiri nitakuwa salama kule? Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi ambacho nilikuwa nakiogopa kwa usalama wangu mimi kama mimi, kitu ambacho kilinifanya nisirudi kwa mume wangu ile siku ni kwamba tu nilikuwa naogopa kwamba nikirudi kule itakuwaje. Yaani nikawa najihofia mimi tu, ndio maana nilikataa kata kata kurudi. But nimekaa na Nyau amenielekeza kila kitu kwamba hivyo natakiwa nirudi kwa sababu ye mwenyewe aliniahidi vitu vingi sana ambavyo atanitimizia labda, na mimi kama mwanamke nilikuwa natamani pia nipate hivyo vitu. But
Sasa dada yangu, kutokana na situation inayotokea siku ile, yani wewe kwa unavyomjua mwanaume wako, yani anaweza kaelewa akakupokea tena?
sijui kitakachotokea, ila niko tayari kwa chochote ambacho kitatokea mbele yangu, ila niko tayari kurudi kwa mume wangu.
For real dada yangu, yani umezamiria kurudi kwa mwanaume wako. Na hiki changamoto ya mwanzo ambayo ilikufanya wewe uondoke kwa mwanaume wako, unasema kwamba ni alikuwa anakaa sana mbali na wewe, anakuacha peke yako, anaenda huko anasafiri. Na kazi yake ni ile ile bado hajaiacha. Sasa inakuwaje kama akisafiri tena kaenda kakaa miezi 6 au miezi 8 inakuwaje?
Tutaongea yote hayo, tutaongea tukifika huko, tuangalie inakuwaje.
Maana hilo swala lazima ulijue kwamba anarudi kwa mwanaume wake. Mara ya kwanza aliondoka kwa sababu mshikaji alisafiri miezi 4, akisafiri tena kaenda kukaa miezi 6. Yaani kabla hatujaenda. Maana sisi toka tunafanya mchezo wa kitoto, unasoma. Unarudi kesho kutwa unaondoka tena. Unarudi kesho kutwa, tusimchoshe mshikaji. Kama dadangu unahisi kama mshikaji mwenye moyo wako hayupo, bora tu ukafanya maisha mengine ukamtafuta mtu mwingine, mshikaji akaendelea na mada zake, umeona? Kuliko leo tunamrudisha pale, inatokea tena mshikaji bado anasafiri. Hapo kwenye niliongea naye naambia sasa atakaende wapi, sijui Malawi, sijui wapi, anaweza kaenda tena akapotea vile vile. Au mwanamke kashamrudisha pale. Akisafiri tena dadangu akaenda kukaa miezi 6. Kwa hiyo utaondoka tena? Usicheke, unajua kuna vitu vingine lazima maana mwanzo si safari ndio ilichangia. Au ulimshawishi kwa namna nyingine tofauti na safari. Maana safari ndio anasema yeye bwana mtu ananiache miezi 4 sijui na nini anaondoka. Haya, amekuacha tena miezi 6. Utaweza kuvumilia kama ulishindwa kuvumilia miezi 4 dada yangu? Kabla hatujaenda huko kumsumbua mshikaji, tutamkuta na mambo yake, tutaenda kumvurugia kichwa, tutamchanganyia mada. Kwa hiyo wewe mwenyewe utuambie hapa, umeona kwamba je, uko tayari kwenda kuishi mazingira yoyote hata kama mshikaji imetokea amekupokea? Akisafiri utabakia nyumbani? Maana mshikaji mwenyewe anajiuliza akisafiri atakuwa anakaa roho juu. Akisafiri atakuwa anakaa roho juu. Yupo hayupo, yupo hayupo. Kwa hiyo umejipangaje kwa hilo?
Na nitabaki kama mwanzo.
Nitabaki tu, nishakubaliana na hali, kwa hiyo niko tayari. Hata akiondoka mimi nitakuwa nyumbani.
Utabakia. Mimi bwana siwezi kusema kitu kwa sababu mimi sijui safari yao ya mapenzi yao ilianzia wapi. Sijui walikutana wapi. Yansoma. Kwao ili swala mimi ngoja twende kwa mshikaji, yeye ndio mwenye maamuzi. Mimi siwezi kusema tusiende, siwezi kuwakatalia kusema eti tusiende kwamba msamaha, kumbe mshikaji bado anampenda mwanamke wake. Unansoma. Kwao sio swala kama mmehitaji msaada wangu mimi kuwasindikiza pale haina shida. Mimi nitawapelekeni nyumbani kwake. Umeona mshikaji mimi kwake sipajui, lakini ananiambia nakaa nini? Wapi? Si ndio sawa sawa, si ndio uwezo unapajua kwako? Ehe. Kwa hiyo mimi nitakusindikiza mpaka pale, yeye ndo atakayeamua akupokea ama asikupokea. Lakini kwa situation kama ile mimi mwenyewe mpaka naona aibu. Yaani sasa naenda kuongea kitu gani? Kwa lakini kwa sababu mmekuja na mmekubaliana, twende basi, haina noma. Twenzetu kwa mshikaji tukamsikilize, je, mshikaji ataweza kukupokea ama vipi? Lakini dada yangu katika hili aisee, ulizingua sana. Na haki ya kuomba msamaha aisee, yani ulizingua sana. Hivi ndugu zako hawajakushauri chochote kuhusu ulichokifanya? Yaani hamna ndugu yako ambaye akakufuata akwambia wewe umekosea kufanya hivi na hivi? Hamna.
Ni wapo, kwa sababu mwenyewe nimejua nimekosea, ndio maana nikaamua kuja kuomba msamaha. Nusu nimetambua makosa yangu ambayo nimeyafanya, ndio maana nipo hapa.
Lakini dada yangu mimi nikwambia kitu kimoja, unajua bana, haya maisha. Na sometime moja katika maisha unatakiwa uwe na maamuzi ambayo yana faida na wewe. Unasoma? Kwa sababu hiyo nafasi ambayo mtu mpaka ameamua kukuheshimisha kukuoa. Vijana sasa hivi hawaoi. Unasoma? Lakini wewe hivyo binti mdogo umepata bahati, mchizi amekuja mpaka kwenu, amekutolea mahari, amekuoa. Lakini bado unakuja unamletea mapicha picha kama haya, na mshikaji anakufuata na kukuta na mwanaume, lakini bado hajakupiga hata makofi. Alikuwa tayari kukusamehe. Hii ni nafasi mdangu unaichezea, na bahati kama hizi zinakuja kama mara moja. Utakuja kugundua baadaye sana kama ulizingua. Kwa mimi sitamani kuona watu wanatengana. Natamani kuona watu wanaenda sawa. Kama kweli umeikunjua nafsi yako kurudi kwa mshikaji, mimi nakutakia kila la heri, mambo yaende yakawe sawa. Kwa ngoja twende, lakini ikitokea umeeleweka usije ukazingua tena. Sababu hata Mungu mwenyewe sidhani kama anafurahia matukio kama haya, kwa sababu wewe huna sababu ya kumkataa mshikaji, hana sababu. Kwa cha kufanya hapa, tuelekeni basi tukacheki usafiri, tuingie huko kwa nani? Tuingie huko wapi? Sijui sawa sawa, sio wapi au? Tuanze tuni. Kwa mpenzi mtazamaji bwana, ngoja tuelekee kwa mshikaji Salasala. Twende tukajaribu kumsikiliza mshikaji kwamba je, atalichukuliaje hili jambo? Maana haina jinsi. Wherever you are. Sasa nyesi mna pikipiki yenu? Eh? Hapa na pikipiki. Chichi njoo. Nyie mna pikipiki yenu. Sasa kama nyie mna pikipiki yenu, sikia sasa. Kwa sababu huyu si ndo anapajua. Sikia. Kwa sababu ule mshikaji ana boda. Wenyewe usikia utafuata bajaji kwa nyuma kwa sababu una pikipiki. Si watu wa Chichi njoo tupande huko. Kwa suka. Usukumani hapo. Pita. Kwa sababu kameramani suka kwa mbele, suka ya wapi? Safi tu. Unakaa wapi wewe? Kwa hiyo dadangu, janga ulilolikurupua kwa kweli sio dogo. Alright, kama hata ningekuwa mimi, mshikaji yule mwanaume wako kwanza yule, yani yule ni mtu na nusu. Shukuru sana umempata mwanaume mpole, yani unamuendesha. Sasa kwa nini unamuendesha sana mwanaume wako? Anaonekana ni hafanyi chochote yani.
Lakini si utamshawishi, mshawishi. Mimi niko tayari kujiuza.
Kwa lazima sio kumshawishi, yani sio lazima wewe, ninachokwambia ni kwamba wewe umepata mwanaume mpole sana. Laiti kama angelikuwa mwanaume mwingine kwa situation kama ile, yani amekuta na mshikaji wake pale, afu bado anakwambia mke wangu twende nyumbani. Da, oya. Huyu jamani, huyu dada mwanaume wake mzungu sana. Mzungu. Anakuta na mwanaume mwingine, afu anakwambia twende nyumbani, yani amekusamehe.
Utaniletea funguo tena nyumbani. Hivi dadangu, katika dunia hii ambayo tupo nayo sasa hivi, wewe mwenyewe tu kwa kujiuliza, ni mwanaume kama wewe unampata wapi? Kwa yani upole wa mshikaji wewe ndio umechukulia kama vile daraja la kumpeleka resi.
Hapana, sio hivyo.
Lakini dadangu, mimi nakuhakikishia, mimi nipo. Kama hili swala usipofanikiwa labda kurudiana na mwanaume wako, yaani baada ya miaka miwili mitatu, huyu mshikaji lazima umkumbuke. Kwa sababu mshikaji kakufungulia wewe duka. Ansoma kakufungulia wewe duka. Umeona? Anakuzingatia omboi, unakula, unavaa nini, unapendeza, nguo kama hizo hapo umependeza zimetoka kwake. Umeona? Hizo zote umeenda nazo kwa mwanaume mwingine. Mwanaume anayekuzingatia hivyo, alafu si anaondoka, si anaenda kufanya mishe zake, lakini omboi anazingatia. Wanaume wa hivyo wachache dadangu. Yule mshikaji Nyau sidhani kama angekupa mazingatio. Wewe mwenyewe ulivyoishi naye tu hapa, najua hizi siku mbili tatu, sijui mwezi mmoja, si miezi miwili, umeona utofauti. Yaani wewe umeona utofauti katika mazingatio, jinsi alivyokuwa anakuzingatia mwanaume wako na yule mshikaji. Kwa dango wewe, yani shilingi umeshikilia kwenye shimo la choo unaichezea. Oh, mimi sijui moyo wa mzee ukoje. Watu tuone itakavyokuwa.
Sasa usiniseme, unakuwa kama unanisema. Kwani mimi kwamba wewe ukosea, unakuwa kama unanisema.
Mimi sikusemi, lakini lazima
Mimi mpaka nikakuita mimi si kwamba si nimegeuka. Sasa unapotaka kunisema, unaponisema hivyo kwamba
sasa mimi sipokusema mimi atakusema nani? Yaani hapa ninapokuambia na kuwekea wewe msisitizo kwamba ikitokea mshikaji amekusamehe, usije ukarudi ulipotoka. Yaani usije ukarudia makosa.
siwezi, ndio maana nimeamua kukuita.
Kwani mwanzo kipindi unaolewa si ulisema oh, nitaishi naye kwa wema sijui na nini? Si ilikuwa hivyo hivyo? Mbona uliweza kumsaliti ukaenda kwa mchizi? Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na ndio maana mimi nakwambia. Umeona? Sikujui dada yangu, hata kama ukitoka kwenye ile ndoa sijui na nini ukaenda kwa mwanaume mwingine, mimi sipati faida yoyote. Mkiachana mkirudiana sipati faida yoyote, ila nakwambia tu wewe kama dada yangu, kama mdogo wangu, maana mimi na wadogo zangu wa kike, lazima nikushauri kwamba sisi wanaume wa miaka hii, vijana sisi wa miaka hii, kwanza hatuoi. Ukiongoza kijana amewaza kukuoa, unajua ame respect sana, ameamua kuacha mambo mengi, ameamua kutulia na wewe. Sasa wewe umewekwa ndani, unawataka matozi dada yangu. Ah, Nyau anakufagilia kwa sababu sasa anakuona hivyo unapendeza nini, ndio Nyau anakufagilia. Lakini Nyau akikupiga wewe mimba, hivyo vihela hela ulipotoka navyo kwa mwanaume wako vikiisha hivyo, ah, utaniambia, mimi nakwambia. Kwa tuombe tu Mungu mshikaji akuelewe, lakini siku ile ulizingua sana. Yaani ulizingua sana. Halo. Ni mbali sana kwani?
Bado kidogo, akienda hivi tunapata kona hapo kidogo tu.
Okay, kwa jamani bana, tuko kwenye usafiri tunakwenda kwa bwana Dani ambaye ni dereva wa lori ambaye ndo mwanaume wa bidada hapa. Bidada anadai kwamba yeye amejirudi, ametambua makosa yake, anahitaji kumwomba msamaha mshikaji ili penzi lao lirudi, waendelee kuishi pamoja. Sasa sijui kwa situation ambayo ilitokea siku ile, mshikaji atakuwa radhi kuikunjua nafsi yake kumrudia huyu dada au vipi? Mimi sijui. Kwa mimi na wewe twende mpaka mwisho tuone ni kitu gani ambacho kitakwenda kujiri. Na muda huu mshikaji atakuwa nyumbani, atakuwepo. Hatari na nusu kwa kweli. Du, noma sana. Kila nikitafakari,
Lakini si utamshawishi.
yaani swala lazima sio mimi kumshawishi, swala lazima ni moyo wake yeye.
Ndio, hata kama moyo wake, lakini nisaidie, mimi nataka kurudi kwake.
Yaani dadangu mimi mpaka niko hapa tayari nishakusaidia. Na mimi ningekuwa sitaki kusikia habari zenu ama ningekuwa sitaki kukupa msaada wowote, yaani hata kuja kuonana na nyinyi nisingekuja kutokana na ile situation ambayo imetokea siku. Lakini mpaka nimeamua kuja, maana yake tayari nishaamua kuwafanya nini, kuwasaidia. Kwa hiyo mimi nitajaribu kuzungumza na mshikaji, lakini maamuzi yatakuwa kwake yeye. Lakini kwa namna mpaka tulipofikia hapa, Mshikaji hana makosa yoyote. Na kwa uzuri siku ile alikuomba tena twende nyumbani, ulikataa dadangu.
Mimi naogopa, mimi nilikuwa naogopa. Yaani shida sio kurudi nyumbani. Mtu umemkosea alafu anakwambia tu kirahisi hivyo urudi nyumbani hata kama ni wewe.
Kwa alisha kukupiga, yani usha kumfanya kosa wote akakupiga yule.
Ndio, ndio.
Asha kukupiga? Ulifanyaga nini akakupiga?
Basi tu tulikuwa tunagombana kwa sababu sometime alikuwa hataki nishike simu zake hivyo, lakini mimi hapa mimi naogopa. Ndio maana na kitu ambacho kimenifanya mimi nisirudi ile siku, mimi naogopa anaweza akanipiga, akanibutua, akaniua, hata kuniua. Mimi naogopa sana.
Sasa kama ulikuwa unaogopa dadangu, basi ungetumia busara. Bwana mimi naogopa kurudi nyumbani. Ungesema basi mimi bana nyumbani
Sasa niseme hivyo alafu ili anione kama mimi na labda natoa siri za nyumbani.
hapana, ungemwambia mimi nyumbani nitakuja, lakini kwanza naenda hata nyumbani. Yaani bora ungeenda hata nyumbani kwenu. Yaani ungemtia tu moyo mshikaji, bwana mimi nyumbani nitakuja, lakini kwanza acha niende wapi? Niende nyumbani. Ungeenda nyumbani kwenu kwanza. Sasa ulikuwa unaongea shit dadangu, oh sijui na nini, huyu ndo ananipa furaha dadangu, maneno uliongea magumu. Yaani
Lakini pia, lakini ngoja nikwambie kitu, sio kwamba sio hivyo.
halo wanawake nyinyi. Uliongea maneno magumu dadangu, mimi binafsi kwa jinsi ninavyojijua nisingeweza. Moyo wa msela sina. Yaani moyo alikuwa na msela mimi sina. Kwa maneno uliongea pale kwamba eti huyu mimi ndo ananipa furaha, anakuuliza kwa huyu ndo anakupa furaha, unamwambia ndio, afu kwa dharau da, yani ulizingua. Yaani kama kweli mshikaji anakupenda ulimuumiza sana, ile kitu inauma dada, kwa mtu anayekupenda inauma. Yaani ulimchoma sana mshikaji ile siku. Kusema msela ndo ile mpole, amechukulia tu ile kawaida, amejibeba jambo kawaida. Lakini kama ndo mimi, alo mimi nisingetamani hata kukuona tena. Ah! Poa noma mwanangu. Kwa ndo hapa oh. Kuna buku? Ha? Poa. Poa tafuta change. Sasa hapa tumesema tushakaribia.
Tunaenda hivi then nakuelekeza.
Da, yani siamini dada kama wewe unaweza kuwa mpole hivi. Nyau ulikuwa unamtia kiburi mchumba nyau. Umemchanganya dada watu, umpagawisha dada watu. Sema yote changamoto tu hizi hapa na pale. Sasa usikia tukifika pale mtaniacha kwanza mimi niko tukaribia kwenye hiyo nyumba utaniambia. Alafu mimi ndo nitaanza kuingia. So maana mimi nitatangulia kwenda kuzungumza na mshikaji. Maana akitona ninakuja hivi, moto utakuja kuamka mapema.
Sawa.
Kwa lazima nianze kujaribu kwenda kumtengeneza kwanza kidogo. Tuone kama je atasikiliza. Maana kusema hivi direct keka kuona na begi lako hilo. Nashangaa hapa mbio mbio yani unatolewa miti. Eti kaenda wapi? Poa poa bwana. Poa. Poa. Eh? Wewe ndio unajua njia?
Manyanyaso, giza tele limetanda, ukombozi nao unapatikana.
Eh? Eh? Yaani dadangu ulikuwa unakaa uchuani huku umeenda kwenda kukaa uswahilini kule Mwananyamala kweli.
Kaza moyo, utafika ushindini. Hatima yako Mungu anajua. Manyanyaso, giza tele limetanda,
Yaani kama amani wangu anapenda raha.
ukombozi nao unapatikana.
Chichi mdogo wangu unapenda raha.
Kaza moyo, utafika
Kameramani Chichi anapenda dadangu.
Ni bora ungenishauri bajaji ingekuja mpaka huku tu.
Hatima yako Mungu
Ingia tu hapo. Tumeshafika.
Hii shughuli
anajua. Oh, Sagamba
una amani mpaka anatumia boda leo, shughuli tunayo. Watu wamekuja na bajaji wetu
ana wasiwasi, yupo tele kisaka amani, amani imejificha.
huku. Hata tukikaribia unionyeshe nyumba.
Haya, sawa.
Sagamba
Kwa nyumba ndio ile, si ndio?
Ile pale.
Ah, mpenzi mtazamaji bwana, tumefika kwa anapokaa mshikaji. Anapokaa mshikaji nyumba ile pale mbele. Sasa hapa cha kufanya, unasikia? Mimi nitatangulia kwenda. Au mtu pale, mtasubiria kwa pale getini pale. Mimi itabidi nitangulie kwenda kwanza. Kwa kia cameraman. Kwa mimi nitatangulia kwenda kwanza pale. Alafu nikishafika nyinyi ndio mtahesabu dakika kadhaa mtakuja, lakini jamani huko ni mbali. Na mbona aliniambia nakaa Sinza? Sinza ni kwa nani?
Ah, sisi kule tulipanga ila huku ndo alikojenga. Kule.
ana wasiwasi, yupo tele kisaka amani, amani imejificha.
Halo. Huko kweli ni hatari. Sasa kajikuta ushasafiri huko chini ujue. Sasa unasikia we dada? We dada.
Ah,
Nisikize kwanza. Si ndio umesema nyumba si ndio hiyo?
ipo.
Vipi tena ndugu yetu? Wewe umesema nyumba ndio hii.
Eh.
Hii ndio nyumba. Sasa mbona
Tunajenga.
Sinza mlipanga. Sasa utajuaje kama atakapokuwa atakuwa Sinza?
Najua akiwaga na stress lazima awe anakuja huku. Namuelewa vizuri.
Stress tena.
Yaani anapenda sana kuja huku.
Lakini ni bora tungeanzia kule sasa. Sasa tumekuja huko direct.
Hapana, najua kabisa yupo huku. Mimi sinaelewa.
Sawa.
Ndio maana niwalete.
Sasa hapa unasikia? Mimi unasikia nyao? Hapa nataka nianze kuingia kwanza, mimi nikamgongee mshikaji. Shansoma. Nikajaribu kuongea na nyie sabuni kama dakika 3. Umeona? Afu nyingine ndo mje nikamwandae. Shansoma. Mimi kwanza nitangulie kwanza. Cameraman tutangulie mimi na wewe. Naomba hiyo mic. Hiyo mic haiomba. Tangulie sisi. Jamani huko ndo kwa bwana Dani. Simu yangu uko wapi? Da, kwa mshikaji si yupo ndani. Bwana mpenzi mtazamaji, hapa ndo kwa bwana Dani na nimeshafika. Kwa hapa nataka nimgongee mshikaji. Tumuite tujaribu kuzungumza naye. Halo. Odi. Kwa Dani. Ah, wewe anakuaje mkali? Kama kaa.
Nyama.
Unyama.
Eh.
Bwana sorry bwana Dani, si nimemkuta.
Bro yupo ndani ametulia.
Ah, basi nistulie hapo.
Oya bro. Bro. Kuna mgeni hapa anakuita.
Kwa Dani suka. Nakuaje?
Nani tena? Ah.
Nakuaje?
Hivi tena mbona
Kama kazi, unajua mimi nikishaonekana sehemu na kamera muhimu. Unaogopa.